Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rehma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chenu ambacho mnakipenda na kukifuatilia, kipindi cha Nijuze. Leo tumepata sharafu adhimu na takrima iliyokuwa kubwa kabisa kupata mgeni ambaye ameizuru nchi yake, kwanza nchi ya Omani. Sheikh wetu mpendwa kama Sheikh wetu Waleed Alhadi, shekhe huyu ambaye ameshazunguka baadhi ya msikiti akatoa mihadhara kadha na imepatwa na ukabuli iliyokuwa kubwa kwetu sisi kama ni Waomani, na bado yupo katika safari hii, lakini pia leo ametutajirisha kuwa yeye ni mgeni wetu katika kipindi cha Nijuze. Sheikh wetu Waleed Alhadi, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamsha hali ya kuwa ni wenye kukamilika siha zetu na amani tele, lakini inazidi amani yetu kwa kuwa tuko katika nchi ya Oman.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jazakallah khair. Sheikh wetu, labda ningekupa fursa kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji.
Nashukuru. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa ruksa yako wapendwa watazamaji wa kipindi cha Nijuze, nichukue nafasi hii kuwatangulizia maamkizi mema, maamkizi yenye kuashiria baraka tele na amani chungu mzima kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nitikie maamkizi yako kwa niaba yangu na niaba ya wapendwa watazamaji. Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wangu mpendwa Sheikh Waleed. Sheikh Waleed, bila shaka tunapozungumzia kijana katika Uislamu, kijana ana hadhi na nafasi kubwa kabisa ambayo ametunukiwa, amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awali ya mazungumzo ya Sheikh, kijana anazungumzwa vipi na Uislamu?
Taban Allahu a'lam, lakini tunapozungumza ujana katika Uislamu una nafasi nyingi.
Ndio.
Nitosheke na hizi mbili ambazo ziko waziwazi katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ndio. Sallallahu.
Kijana ndiyo nguvu, lakini kijana ndiyo fursa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuthibitisha nguvu za ujana anasema, Allahu ladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaiba, akimaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ndio alokuumbeni kutokana na hali ya unyonge, kama inavyothibitishwa katika sehemu nyingi sana. Mwanadamu mpaka amefikia umri kama hivi, mimi bidaya na mwanzo wake alikuwa ni kitu dhaifu sana katika njia za nutfa, njia za damu, alaka, mpaka anakuja kuzaliwa akiwa mdogo kabisa bado ni dhaifu, ambayo hatambui kila kitu, sharti asaidiwe, kula kwake, kuona kwake, kusema kwake.
Dhaifu. Alaqa. Naam.
Na anakuja mwanadamu na neno moja tu la kilio. Na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lugha ile anayokuja nayo mwanadamu ni hiyo hiyo katika mataifa yote, ni kile kilio chake ng'aa, ile ng'aa, muumba ni mmoja, ya subhanallah.
Allahu akbar. Ikionyesha kama muumba ni mmoja. Naam, naam. Allahu akbar.
Ng'aa ile inawakilisha matakwa yake yote mwanadamu yule.
Allahu akbar.
Akitaka ng'aa, akikataa ng'aa, baridi, yani akitaka akikataa ni hicho hicho, lugha moja.
Naam, lugha moja. Ndio.
Tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata baba wakati mwingine anakuwa hajui ng'aa ile inamaanisha nini, ila mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha uwezo wake.
Naam. Allahu akbar. Allah, Allah, Allah.
Mama ndio mwenye kuweza kutofautisha ng'aa nyingi za mtoto wake, kwamba ng'aa hii anataka ziwa, ng'aa hii joto, ng'aa hii kiu cha maji, lakini kuna ng'aa ya usingizi, nataka kulala.
Naam. Allahu akbar. Nataka kulala.
Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anazingatia pamoja na mengi kwamba huu ni udhaifu.
Ndio, ndio.
Vipi neno moja liwakilishe vyote? Hakuna tofauti na paka.
Ndio. Allahu akbar. Naam.
Paka naye anakuja na nyau, ya matakwa yake yote.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu anathibitisha Allahu ladhi khalaqakum min dha'fin, lakini anasema thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha anajalia baada ya unyonge huu nguvu.
Dhaf. Quwwa. Nguvu.
Sasa nguvu hapa, wafasiri wengi wa Qur'ani wanasema nguvu hapa maana yake ni ujana, ushabab, kwamba ndiyo kwenye nguvu ya kujieleza,
Ushababu. Kujigamba.
kujigamba, kusema, kufanya, kutembea, yani kila kitu kinafanywa katika marhala ya quwwa, ngazi hii ya uwezo. Yani hata kusema, kufahamu. Leo mimi hapa naweza nikakaa katika kipindi hiki kama sio kuzingatia muda uliopangwa mpaka kesho, narudia kusema tu,
Naam. Naam.
napanga maneno tu, nini sio ilmu, pamoja na ilmu, lakini alquwa, quwwatu ta'biri, quwwatu dhikra, quwwatu tadhkir, wakadha wakadha, quwwatu alfahm.
Naam, naam. Naam. Quwwat alfahm.
Yani mimi ninachotaka kukieleza chochote hapa nitakieleza, najua na faili lake liko wapi, nitalivuta kwa sababu ndio wakati wenyewe huu nitaeleza.
Ndiyo.
Lakini nipe miaka 20, 15 ambapo nitaondoka katika marhala hii, nitarudi katika dhaifu, sitokuwa na uwezo huu tena.
Ndiyo.
Je, ilmu imepotea?
Hapana.
La. Waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq, tunayempa umri tunampunguza zile nguvu za ujana.
Nunakisu fi lkhalqi. Naam, naam.
Nakupa mfano mmoja katika kuthibitisha hilo kwamba ujana ndiyo nguvu, basi mpaka nguvu ya muonekano, yani anavyoonekana mtu katika marhala ya shabab ni mtu kamili, sawa sawa, tofauti na anavyoonekana katika marhala ya utoto na ya utu uzima.
Naam. Allahu akbar. Ndiyo. Naam, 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 naam.
Jicho lako likipiga tunajua huyu mtu mnyonge, huyu mtu ana nguvu.
Ana nguvu.
Mwenyezi Mungu amele. Kwa hiyo ujana ndio nguvu ya unachotaka wewe kusimamisha, tafuta vijana hapa hapa katika ujana wake.
Allahu akbar. Ndiyo, ndiyo.
Isije ukasema kwamba kama inavyojulikana lile neno, mimi nasema sio mtizamo wa Kiislamu kusema kwamba kijana wa leo ndiyo nguvu ya baadaye.
Unamwakirisha kijana wa leo, nguvu ya leo.
Unamwakirisha ya leo ndo Uislamu.
Naam, naam, naam.
Nitakupa mfano. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaanza da'wa yake ya subhanallah, kabla ya kuingia katika nyumba ya Arqam ibn al-Arqam alifanya kazi sirri, jahra, yani da'watu sirri kwa muda wa miaka hii mitatu.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Arqam. Naam. Sirriya mitatu.
Alipata watu 54. Watu 54 akaingia nao katika Darul Arqam ibn al-Arqam.
54. Naam. الأرقام.
Alivyotoka akapata watu 16, 54 na 10, watu 70.
16, 70, 70.
Ndani ya watu 70 hawa wanakwambia wazee walikuwa watano tu,
Allahu akbar, Allahu akbar.
watu 65 ni vijana.
Vijana
Ndipo alipotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, nusirtu bishabab, mimi nimepewa nguvu na vijana.
bishababi. Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo ile timu ya watu 70 na wazee wao watano kama vigingi, lakini kazi ilifanywa na watu 60 vijana.
Naam. Vijana.
Sawa.
Sawa.
Na hata aliponyanyua mkono hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Allahumma a'izza al-islam bi ahadi umarain,
Allahumma salli. Umarain. Naam, naam.
wale Umari wawili wale walikuwa ni vijana.
Kwa vijana.
Inasemekana kipindi kile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameomba dua ile Sayyidina Umar ibn al-Khattab akiwa na umri wa miaka 26.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, kijana kabisa.
Kijana 26, 24 hivi bado.
Naam, naam.
Hebu tutazame kijana wa leo mwenye umri wa miaka 20 na hiyo tunamtumiaje?
Ishi na hiyo.
Kwa hiyo unasema kijana ni nguvu ya baadaye. Haya, chukua kwa mfano, wanasema maneno, wanasema ashababu au wanasema ujana ndio maadinu an-nubuwa, alfutuwa maadinu nubuwa.
Allahu akbar.
Nadhani msemo huo Sheikh Rashid unaujua.
Naam, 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 naam.
Alfutuwa maadinu nubuwa, ujana ndio madini ya utume.
Adam an-nubuwa, naam. Ya utume
Ni kwamba mitume yote ilikuja vijana, sehemu kubwa sana.
vijana. Naam.
Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40 bado kwa wakati ule ni kijana.
Naam. Naam, kijana.
Qur'ani inasema kuhusiana na Sayyidina Ibrahim, inna sami'na fatan yadhkuru yuqalu lahu Ibrahim.
Fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Naam.
Wale jamaa walivyokwenda pale wakakuta masanamu yao yamevunjwa vunjwa, nani kafanya? Mmoja akasema sisi tuna mtu tunasikia anatajwa hapa kijana jina lake Ibrahim.
Kijana. Naam.
Inna sami'na fatan yadhkuru, anawatajataja, inawezekana twendeni tukamkamate.
Yadhkuru.
Na kweli kumbe ndio mfanyaji mkubwa.
Naam. Naam.
Allahu akbar
Na hata tukienda samani Sheikh katika Surat Al-Kahf vile vile tunakuta vijana wametajwa wazi kabisa, yani innahu fityatun amanu.
kabisa. Fityatun amanu, sura ambayo imekuja ikielezea fitna nne: fitna ya dini, fitna ya elimu, fitna ya mali na fitna ya sulta. Sura ambayo imekusanya vitu vyote dunia inavyotaka.
Allahu akbar.
Dini, habari ya wale vijana, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum, ile mradi ujana.
Ndio, ndio. Awaw ila rabbihim faawahum Allah.
Allahu akbar.
Naam, naam, naam.
Kuhusiana na Saidina Musa, Qur'ani inasema wazi kabisa, wama amana mahu illa dhurriya, hakuna watu walioanza kumwamini Nabii Allah Musa isipokuwa vijana.
Naam, naam.
Kwa hiyo vijana ndio kila kitu.
Ndio, ndio.
Mimi nakumbuka hata balozi wa mwanzo wa Uislamu ambao katumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balozi wa kwanza sawa kwenda kupeleka dini Madina kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafika kule, alikuwa nani?
Sallallahu alaihi kwanza. Ndio. Ndio.
Mus'ab ibn Umair.
Mus'ab bin Umair. Naam, naam.
Jiulize, alikuwa na umri wa miaka mingapi? 16 mzee.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yani qubaila al-20, ana umri wa miaka 16, nenda kafanye kazi Madina.
Allahu akbar. Huyo 16 wa leo Sheikh Walid anaweza kubeba majukumu kama haya?
Haiwezekani.
Kwa nini? Vijana ni wa kesho, sio wa leo.
Kijana ni wa leo. Na kwa nini walikuja watu kutoka Madina kama watu sita kwanza, vijana watupu?
Ndio.
Mkubwa wao ni Mus'ab. Mus'ab yule alikuwa na umri wa miaka 16.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akakompea 16 ilokuja na hii, nenda kafanye kazi.
Allah, Allah.
Mwaka uliofuata, si mwaka jana alikuja na watu sita tu, mwaka uliofuata kaja na watu 70, wote wameamini.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alikutana na ile humma el Madina, watu wote tunajua
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Akafanya utafiti, kwa nini hapa Madina watu wakiumwa? Na kweli hata ukirudi katika historia, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kusalimia wajomba zake, akafa njiani, ni homa ile.
Allahumma salli wa sallim. Ndio.
Lakini watu wengi walikuwa wakiingia Madina wanapata ile, na maswahaba walivyohamia wote waliumwa. Akabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam amlete mtafiti wa mwanzo kwenda kutafiti ile homa chanzo chake ni nini.
Nini?
Alikuwa ni Bin Zurara, wakati wa umri wa miaka 26.
Allahu akbar.
Ndio alikwenda akagundua kuna kijito kinachozalisha maji waliokuwa wakinywa watu wa Madina, lakini hakikuwa kina presha kubwa kutia maji mjini, yanakaa yanavunda, watu wanakunywa wanaumwa, lazima unywe kwa sababu maji ni yale.
Madina. Maji yanavunda.
Akaja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu yake ni kadha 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 kadha.
Allahumma salli wa sallim.
Mtu wa kwanza kijana anatumika. Kwa hiyo si kweli tukasema ujana huu Uislamu unakubaliana kwamba ndio nguvu ya kesho.
Kijana, kijana. Leo Sheikh wetu Walid, kijana wa leo wapi ametereza?
Kwanza tumemtelezesha sisi,
La ilaha illa Allah.
lazima tukubali sisi wenyewe hatumwambii kijana wa leo haya,
La ilaha illa Allah. Hatumpi, hatumwezeshi.
hatumwezeshi. Angalia Qur'ani, thumma balagha ile ashudda. Kila ikitajwa ashudda katika Qur'ani utakuta kuna mtu mzima anamtumia kijana kwenda naye katika kazi zake, anamfundisha. Leo najizungumzia mimi hapa, alhamdulillah, nakumbuka msaada wa mzee wangu.
Masha Allah taala.
Akinifanyisha kazi hizi katika umri wangu wa chini kuliko huu nilokuwa nao.
Mhm. Allah.
Akienda darasani, kile alichonisomesha jana, wanafunzi wake watu wazima wako pale, alikuwa anaambia twali yale ya jana, twali.
Mm. Mm. Ndio. Na. Mm, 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 mm.
Aniambie wasomeshe, lakini hebu twali wenzio wapate kusikia.
Eh. Allahu akbar.
Mimi natwalii pale kwa maana namsomea mzee. Tukitoka pembeni sasa, unajua hikma yangu nini?
Mhm.
Na kufundisha uanze kusomesha.
Allah. Allah, Allah, Allahu akbar.
Na umri wa miaka 9.
Mimi mwenyewe Sheikh Walid nitakuhadithia, nilipotoka Tanzania kuja Omani nilipata mwalimu ambaye ndio babu baba. Nikwambia babu ndio baba tena.
Ndo baba.
Mara baada ya kufika nikapelekwa Omani ndani na umri wa miaka 9 hiyo hiyo ulionayo, lakini hadi nimefika umri wa miaka 10 mtende.
Hiyo hiyo.
Nimetoka Tanzania najua mhindi, maharage, lakini hadi nimefika umri wa miaka 10 mtende unajua na naujua tayari, mkulima naweza kutegemewa kuupanda na kuumwagia na kutia mbolea mtende.
Kupanda.
Nchi mpya kabisa, mazingira mapya.
Mfano wangu mwingine wa pili, mzee wangu mimi alikuwa anafanya kazi ya dawa, lakini pia akisafiri sana.
Mhm. Ndio.
Basi alikuwa akiondoka huniita pembeni, bwana mimi nasafiri.
Mm.
Ananipa kikacha cha pesa hizi. Hizi pesa hizi utakuwa unachomoa kiasi kadhaa kila asubuhi, utakuwa unampa mama.
Mhm.
Usiseme kama umetoa wewe mfukoni, tumia njia yoyote unayojua, lakini hela hizi siziachi kwa bi mkubwa na kuachia wewe.
Mm, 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 mm. Aha.
Naendesha familia, nilikuwa na umri wa miaka 11.
Anajenga nini hapo mzee?
Anajenga kusimamia, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun na uaminifu.
Na uaminifu. Allah.
Basi nilikuwa nafanya hivyo, akirudi kabla ya kuniuliza mimi,
Mhm. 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 Mhm.
uuliza vipi jamaa, mambo yalikwenda vizuri hapa nyumbani?
Mm, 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 mm.
Anataka kusikia kazi yangu kupitia kwa ndugu zangu wengine wakubwa, wengine wadogo, akiwemo na mama.
Ehe. Mm.
Sasa alhamdulillah tumekula vizuri, tumevaa kila kitu, watu fulani aliumwa, lakini huyu bwana sijui alikuwa anatuambia mzee kamwagiza wapi.
Na ripoti kamili.
Kisha anakuja kwangu mimi sasa, mwendo ndo huo huo. Sasa cha ajabu nikwambie Sheikh Rashid hafidhakallah, ala almathal, wakati mwingine ananiachia kipindi kile 5,000 kwa mfano, akijua kwamba hii 5,000 itawaendesha, basi akija akuti imekwisha
Mm. Mhm. Amin, amin. Mhm. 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 Kwa sababu ni 5,000 ile, sio 5,000 ya leo.
ya leo.
Eh.
Na mimi nilikuwa nikijua kubana matumizi. Vipi bwana, mbona hukumaliza yote? Nikamwambia nilikuwa najua na wasiwasi kurudi kwako, kwa hiyo nikawa natoa.
Kidogo kidogo.
Kwa hiyo na swali lako, kapotea wapi kijana wetu wa leo?
Mm. Wetu.
Ni sisi wenyewe kwanza hatuwatii katika majukumu ala tadribi.
Mm, mm. Mm, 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 mm. Nafikiri maradhi makubwa ambayo tunayo Sheikh leo ni bado mdogo. Bado mdogo.
Bado mdogo.
Bado mdogo.
Bado mdogo. Kwa hiyo tunamwacha akue, anakuwa hivyo.
Eh, bado mdogo
Nasema mtoto umlewavyo ndio akuavyo.
akwavyo.
Wazee wa zamani kule kwetu wakisema samaki mkunje bado mbichi.
Mm. Bado mbichi. Mm.
Sio maneno tu yale, ni kwamba pale tangu mdogo pale unamfundisha vitu vyote viwili, kumwelekeza na kumtanguliza na kumsimamia alipopatia.
Kabisa. Mm. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo akikuwa mtu anakuwa hivyo.
Ndiyo.
Ili la kwanza tunakosea sisi.
Mm, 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 mm.
Lakini la pili nadhani ni ghazu alfikri.
Aha.
Ghazu alfikri ni vita vya kifikra ambavyo ulimwengu wote unapigwa hivi sasa.
Alfikri. Ndiyo.
Kuna nguvu ambayo inasukuma afwa minnakum, inasukuma ulimwengu
Mhm.
kupatikana kutoelewana, vita baina ya vijana na wazee.
Mhm. Aha, aha. Ukiwa unamaanisha kwamba walengwa zaidi ni vijana dhidi ya wazee wao.
Vijana ya wazee wao. Tunaambiwa sisi watu wa kisasa kwamba watangulizi wetu wamepotea,
Eh. Aha. Ili
ili tusiwe tayari kupokea wanachotuambia
kuwapa picha mbaya vijana ya viongozi vyao ambao ndio yani qudwatun hasana, kuwachukiza mashehe, kuwachukiza sunna.
juu ya viongozi. Qudwatun hasana, mashekhe sunna, hata katika mambo ambayo sio hatuzungumzi habari ya siasa hapa, lakini pia hata katika mambo ya siasa za kidunia sasa hivi, yani new generation ni enemy wa former generation.
Eh. Allahu akbar. Mm. Mm, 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 mm.
Ni ugomvi mkubwa, haiwezekani, haiwezekani.
Na wamekuwa na usisi sisi.
Sisi hao wazee hao tutatambia nini?
Ah.
Unachomwambia kitu chochote, huyu mzee bwana huyu umepitwa na wakati.
Mm. Mmepitwa na wakati.
Babangu akiniambia Hili neno sio zuri.
Allahu akbar.
Vipi nitapitwa na wakati mimi, wakati mimi nimeuona wakati wangu na wako?
Allahu akbar.
Wala usipitwe wakati wewe uliouona wakati wako tu, wangu hujauona.
Salute.
Mungu amrahamu.
Amin, amin.
Vitu vingi kanifundisha. Akamwambia Walid, usisitokee hata siku moja, pamoja na kusoma kwako na macho yako makubwa hayo, ukasema mimi nimepitwa na wakati.
Amin. Allahu akbar. Subhanallah.
Wewe ndio uliopitwa na wakati. Namuuliza kwa nini? Ananiambia mimi wakati wangu nimeuona, wewe umeuona. Wakati mimi na umri kama wewe Walid uliniona.
Allahu akbar.
Lakini mimi nilijiona na nauona umri wako wewe. Kwa hiyo wewe ndio uliopitwa na wakati
Allahu akbar. Umepitwa na wakati wangu mimi.
wangu mimi.
Allah, Allah, Allah.
Kwa sababu ili nyakati zende lazima ipatikane jana, leo na kesho.
Maneno mazuri sana. Na Na kesho.
Sisi vijana wa sasa tumefutiwa jana yetu.
Jana yetu.
Wakati Mwenyezi Mungu anasema lazima turudi nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala, mbele akasema fabihudahum ulaika alladhina hadahumullah fabihudahum muqtadi.
Ala baadhi. Iqtadi. Naam. Iqtadi.
Hao ni watu ambao Mungu amewaongoza na wewe fuata uongozi. Kwa hiyo kumbe tuna lazima kugeuka nyuma, tuangalie hawa wamefika hapa walitumia njia gani.
Naam.
Ndio kuna sasa unafunguliwa mlango wa historia.
Ndio, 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 ndio.
Lazima fasiru fil ard fandhuru kaifa kana aqibatu.
Ladhina min qablikum.
Rudi nyuma huko. Lakini kijana wa leo amefutiwa jana yake, kwa maana jana ya wazee wake. Hayuko tayari kijana leo kwenda na kusikia maelekezo ya mzee.
Sheikh wangu aliyekuwa yupo tayari kurudi nyuma ili apate faida na ya wazee wake, au labda afunge milango ya fitna mbalimbali ambazo anaziona mbele yake ziko dhahir shair, aanze wapi Sheikh?
Kuwa tayari kupokea,
Akili yake kwanza ikubali kupokea.
awe khalu dhihni, khalu empty your cup, uwe na yani empty your cup to take another.
Wanasema empty your cup. Ya. Chukua mapya.
Umeelewa vizuri? Upate kuchukua mapya. Leo bwana tumenyimwa pia utayari huo.
Allahu akbar.
Tunaingia darasani na fikra zetu, yani tunaingia ilhali wapinzani vijana wa leo.
Naam.
Na swali kama swali lina ncha mbili siku zote. Kuna asualu taanut wa sualu tafaqquh.
Tafaqquh.
Sisi tumefutiwa hayo. Kuna kuuliza kwa kupinga na kuna kuuliza kwa ajili ya kujua. Sisi tunakuuliza kwa kupinga. Hata ukiona mtu anakuonyesha kidole hivi, kijana leo ujue hilo swali lake alicholenga kukupinga. Haulizi ili ajue.
Au huenda hata kama akawa anampima shehe analijua hili au atalijibujibaje?
Taannut, hadha taannut. Na ndio maana unawakuta watu sasa akishakujua hivyo anakujibu vile vile ulivyo. Mtu akuuliza watu wa hikma na watu hana tabu yeye.
Na watu wa hikma.
Ah, kumbe huyu ndo lake hivyo.
Kesha kusoma mbali firasa.
Kile kiswa mara nyingi ukitoa. Kuna kijana karudi baada ya kwenda kusoma basi akaja na mapya pasi na kuangalia environment na mazingira ya wale watu wake pale na hali zao.
Anaozungumza nao.
Kasoma mambo ya madhahibu haya na nini, subhanallah, akiwatesa. Sasa kila anachokifanya na wakuta wale wazee, he wallah, hawampingi, hawamuulizi. Kibinadamu ikamuudhi yule, vipi hawa wazee hawa, mbona
Kama ana fikra ya jazba.
kaja jaziba kwake, akamwambia nyewe vipi bwana, hamjui kama ilmu ni bahari?
Jazba.
Mzee mmoja akamwambia twajua kama ilmu ni, sisi tunajua vizuri, ndio maana tumekuacha unazama.
Bahr. Sante, sante, sante mzee.
Tunajua vizuri kama elimu. Sasa hapa ndo tunapofeli.
Na.
Cha kwanza kile nilichokitaja na hiki cha pili. Kwanza sisi wenyewe hatuwakumbushi kila kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamuita fulan ya fulan ya ghulam inni
Allahumma salli. Uallimuka kalimat.
walimuka kalimat. Tena naanza na neno polite language, ya fulanu inni uhibbuka faqul dubra kulli salah.
Fillah. Naam, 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 naam.
Anaanza neno mahaba, fulani mimi nakupenda sana, sema kila baada ya sala.
Naam.
hivi na hivi na hivi.
Na kuwatanguliza baadhi ya vijana kuongoza jeshi, kijana mdogo mpaka kuna masahaba wa kongwe Usama bin Zaid.
Jeshi yule Usama kaongoza jeshi. Kuna makhalifa wanne wale, Abu Bakar, Umaru, Uthman wa Ali.
Allahu akbar. Wa Umar wa Uthman wa Ali. Allah.
Lakini kulikuwa na bingwa wa vita Khalid ibn al-Walid as-Sahmul Basim.
Allah. Kaa nyuma huko.
Kaa nyuma Khalid ibn al-Walid, watu wote wanamjua namna alivyokuwa akiendesha jeshi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tena anakufa muda mchache wa kufa Sheikh, kabla yani ile ibra iko hapo, kijana ni nani?
Subhanallah.
Kafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile jeshi lilikuwa halijaenda, lakini lishachaguliwa kwamba huyu ndo atashika raya.
Allah.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tufanyeje baada ya kuzikwa Mtume? Nini ilikuwa mbele yetu? Vita vile. Tunakwenda baadhi ya maswahaba sasa tupangeni upya. Abu Bakar sema la la la,
La ya'lu qawlan ala qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam.
la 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 la, maadamu walisema.
Naam.
Mmoja akasema lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kile alikuwa katika hali ya ugonjwa. Sasa ndo alimuudhi Saidina Abubakar, alikwambia ugonjwa wa Mtume unapunguza akili yake nani?
Au unabadilisha ahkam.
Hapana.
Ndio.
Usama kaondoka na jeshi. Nyuma yake kuna Abu Bakar, kuna Umar, kuna Uthman, kuna Ali.
Badriyuna kuthur.
Wale ashar mubasharuna bil janna wako nyuma huko.
Wapo nyuma huko. Allah.
Twende
Naam.
kosa letu inshallah khair. Kwa Mwenyezi Mungu atuongoze. Lakini cha pili, baada ya kuonyesha kwamba ujana ni nguvu, pia ujana ni fursa.
Fursa. Naam. Ightanim khamsan qabla khamsin.
Kabla khams, maneno ya Mtume, shababa kabla haramika.
Shababaka qabla. Naam.
Kwa hiyo ujana ni fursa ya kufanya. Kwa hiyo isikutupe, usiitupe fursa hii.
Ndio.
Na leo ulimwengu tuliokuwa nao tumenyimwa fursa, yani tumenyimwa uelevu wa kuntahizi fursa. Yani kwanza hatuzitafuti, inatakiwa wapatikane watu wa kutafuta furas,
Au tuseme Sheikh, labda hiyo nafasi ya kutafuta fursa imekosekana.
kaile ghazu alfikri. Kumbe mwanadamu anatakiwa wakati wote atafute fursa na akiipata aitumie. Kwa hiyo cha kwanza tunatakiwa sasa hivi tuwaelimishe watu umuhimu wa kuzitafuta fursa kabla ya kutumia fursa.
Kuzinyakua popote zitapopatikana.
Hii ni fursa, kamata. Hatuzioni, hebu nadhani mataifa ya magharibi wamejificha hapo wenzetu. Ile nilikuwa ni sisi wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikituma watu, nendeni mkatafute huko kuna nini, nendeni kule kuna nini, wala ubisin, nendeni mkatafute.
Utlubu al-ilma walau bis-sin. Ndio.
Alhikma dhalatul mu'min fa ainama wajadaha akhadhaha wa huwa ahaqu bi.
Dhallatu al-mu'min fahuwa ahqqu bih. Naam. Naam.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Anasema hikma. Nini maana ya hikma? Ni fursa.
Fursa.
Sasa ujana ni fursa, na hadithu maalum kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma tazulu qadama abdin yauma alqiyama hatta yusala an arba'i khisalin, hautaondoka mguu wa mtu yoyote siku ya kiyama kwenda wapi?
Sallallahu alayhi wasallam. Hatta
Ima kwenda peponi, Mungu atutie peponi sote,
La ilaha illallah. Amin, amin, amin. Mpendwa mtazamaji, sema amin, sema amin, amin.
au motoni, Mungu atukinge na adhabu ya moto.
Naudhu billah, naudhu billah min dhalik.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema safari hizi mbili hazianzi isipokuwa hunaka arba asila irrasmiya,
Kuna maswali manne ambayo ataulizwa.
ataulizwa mtu. Yatizame maswali manne haya, utafurahi sana, utaona
La mwanzo, mpendwa mtazamaji, msikie kwa makini sana shekhe wetu.
kabisa kama ujana ni fursa, kwa sababu umekuja mara mbili. Swali la kwanza, an umrihi fima afna, mtu ataulizwa umri wake kaumaliza wapi, full complete.
Allah, Allah, Allah. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anaenda upekua umri wetu kitu baada ya kitu.
Na hapo shekhe, samahani, umri unahesabiwa kuanzia sinni taklif, pale tayari kwa tayari anadiriki mambo,
Si ni taklifu, anadiriki mambo kuanzia ubaleghe yake ile inayoingia katika hesabu pale.
ubalighi wake ule. Na
Sasa tizama hapo, sinu taklif ni utoto, ni ujana, ni utu uzima.
Naam Sheikh. Leta vitu.
Ujana
Jana kabisa.
hatuangaliwa yale marhala ya dhaifu.
Udhaifuni ule
Huko katika dhaifu hatuangaliwa, mtukufu mtazamaji, hatuangaliwa.
kabisa.
Kwa hiyo anaanza katika ujana, swali la kwanza. La pili, wa an shababihi fima abla, tena mahsur.
Mahsur al'an.
Sasa kuna swali maalum kuhusu ujana tu,
Aliuchakaza vipi?
umeuchakaza wapi ujana? Kule fima afna, umeumaliza wapi? Lakini pili, umeuchakaza wapi ujana wako?
Ujana wako.
Swali la tatu, elimu. Swali la nne, matumizi ya riziki.
Matumizi ya riziki.
Huko elimu na riziki, inshallah tukipata fursa tutakuja kuongea siku nyingine.
Hapa sisi leo.
Lakini tizama, kwa nini ujana unaulizwa peke yake? Ni swali maalum, ujana maalum. Umri wote utaulizwa kila kitu lakini kwa sababu ni fursa adhim
Na adimu.
na adim na hairudi. Lakini ule udhaifu unarudi mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa.
Utotoni quwwa. Dhaf.
2 times. Ule unyonge unakuja mara mbili. Mwenyezi Mungu huu na anavyochukuliwa mtoto ndio anavyochukuliwa mtu mzima.
Kabisa kabisa.
Kuna hadithi nyingine Mtume anasema lau si watoto na vijidudu vinavyokwenda kwa kutambaa na wazee wanaokwenda kwa kurukuu.
Na. Isingejibiwa dua na.
Mungu imekuwaje? Nafikiri inajulikana hiyo hadithi. Kwa hiyo ni sehemu mbili za mtu kusamehewa, ujana, yani uzee na utoto.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kuna sehemu Mungu anaitizama hii hapa ghairu masmuh.
Na hata Sheikh tunapoomba dua, tunaomba dua ya Rabbi kwa bishuyukhi rukka wal atfal ar-rudda. Kwao tujibu dua zetu ya Rabbi.
Hawa ndio tujibu kwa hawa wanyonge unaowatizama, wala usiseme kwa sisi.
Kijana hataji pale.
Hatajwi kijana pale, kwa sababu ni fursa.
Naam.
Na siku zote wanasema, wazungu wanasemaje ile kwamba hairudi mara mbili,
Nini never come twice.
opportunity never come twice.
Naam.
Ndio hii hairudi mara mbili.
Fursa hiji mara mbili.
Kwa hiyo ukiwa kijana bwana
Ukiwa nacho kitumie.
kitumie tena kwa utaratibu kweli kweli, ni fursa adhimu adhimu kupita kiasi.
Allah, Allahu akbar.
Kwa hiyo unakuja kuulizwa sasa, ujana wako bwana, hebu tuambie, uliumaliza wapi? Tizama vijana wetu sisi tunamaliza wapi? Kwanza ni wakati wa pupa
Na papara.
na papara. Tunaona da, bwana mmoja anasema inna shababa wal faragha waljida mafsada lilmar'i aya mafsada.
Waljida. Ayyuma mafsada. Naam.
Barakallahu Sheikh Rashid.
Wafik, wafik.
Kabisa ujana wetu tunakwenda sawa sawa, mkono kwa mkono.
Tupo sambamba Hadi peponi.
Kwa hiyo ujana ni fursa inayotakiwa itumike vizuri sana, kwa sababu ndio sehemu Mwenyezi Mungu anaitumia na anaitaka ile we uendelee, ufanikiwe na ufanye kila kitu.
Sheikh wangu, tukiona hali halisi ilivyo leo ya vijana wetu, sisi kilio chetu ni vijana wa Kiislamu hasa, lakini pia hata vijana wengine hapa ni ndugu zetu katika binadamu, tunaona kwamba wameshughulishwa. Tunathubutu kusema kama wapo ughaibuni au ghuyibat al-uqul fi ghaibuba, kama vile wamedumaa tuseme, au wamekuwa labda wamekuwa mbali kabisa kupitia mitandao.
Fi ghaibuba. Wametishwa.
Vipi shekhe, kijana wa leo ataweza kukabiliana na fitna kama hii ili ahakikishe kwamba anafanya mzani wa kutumia ujana wake na wakati wake ili iwe maisha yake, ujana wake una faida?
Kwanza sisi narudia tena pale pale, sisi tujitahidi kutowakatisha tamaa
Vijana.
huko huko kwenye mitandao, sisi tuwafate
Nakumbuka shekhe mmoja anasema kama wanavyovuruga na nyie
kule kule.
umo.
Yani akifungua yule akiona sehemu ya betting, akivuta, akiscroll mara ya pili akuone Sheikh Rashid unazungumzia betting, tena kwa polite language, hikma.
Sheikh Walid. Kabisa.
Leo Vijana wetu maskini wanaingia katika fitna hizi sana katika kutafuta riziki. Anatafuta vyovyote tu bila kuzingatia
Ndio, bila kuzingatia. Mimi nimewahi kuona mmoja katika posti, shekhe mmoja, ukimwona mandhari yake unamwona mtu amultazim bimadhhari sunna, ukiona amefuata sunna, lakini anamtangaza mmoja katika wasanii ili apate huko.
chochote.
Kuna picha ambazo na wanasema wamevaa bila nguo, yupo huko nini. Nikamuuliza, mbona jamaa unatufuatilia sisi na huku ukurasa wako mbona mchafu sana? Akasema riziki shehe.
Riziki hapa kwenye riziki, ndio maana nimegusa cha kwanza.
Hili pia shehe.
Tuwasomee hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna ruhal qudus nafatha hiya, Jibril ameniambia mimi kabisa akasema inna nafsa lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha faajmilu fi talab
Allahumma salli wa sallim. Rizqaha. Allah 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 Allah. Naam.
wala yahmilannakum istibda'u rizqi ala an tatlubuhu bima'siyatillah
La ilaha illa Allah.
fa inna ma 'inda Allahi la yunalu bilma'siyah.
Allah.
Tuambie
Sheikh, vijana nitakuombeni msikilizeni kwa makini sana tafsiri haya maneno adhimu kama Sheikh wetu. Naam Sheikh.
maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume anasema Jibril amenambia mimi kwa kuninong'oneza sana kuniambia hakuna nafsi itakayokufa isipokuwa ikamilishe riziki yake aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu na muda wake wa maisha.
Allahu akbar.
Hivi vitu viwili. Kitu cha kwanza tunatishiwa sisi kipato, lakini kitu cha pili tunatishiwa umri wetu, kwamba utakufa maskini wewe. Lakini cha pili
Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr.
alfaqr, ash-shaytanu yaidukum alfaqr, shetani anawatishia nyinyi ufakiri, umaskini.
Anakuwa tisheni.
Na tunatishika bwana, ndio tunaingia katika mabeti. Inafikia pahala mtu anajiuza umri wake, anauza heshima yake, ili mradi watu wanajibadilisha.
La ilaha illallah. Naam.
Sasa mtoto wa kiume anakuwa mtoto wa kike, mtoto wa kike anakuwa wa kiume, na anadai haki zake.
Subhanallah. Na anadai haki zake kimataifa.
Tumetishwa hapo katika riziki, Sheikh Rashid, tumetishwa na vijana wetu ndio wametishika kabisa.
La ilaha illallah.
Tizama kila utakapoona wanapokwenda leo, utamkuta mtu anashinda usiku kucha. Nani me DJ? DJ bwana
La ilaha.
halali anapoteza. Wengine hata kusoma sasa kwa marhala tunasoma miaka miwili, miaka mitatu, miaka unaona nachelewa bwana, wenzangu wanapata huko. Mimi nikataka madrasa, nitaka skuli mpaka lini? Watu na kweli akikaa anapita mtu na gari kubwa, umri wake
Na mimi mpaka lini nitalipata ile
mpaka lini? Mimi nitabaki kusoma mpaka lini? Anaacha kusoma, anaingia. Akaenda kule anaambiwa hizo njia za kuipata ile gari.
mashortcut ya haram matupu.
Shortcut kabisa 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 kabisa. Tumetishiwa. Kwa hiyo Mtume anasema, Jibril kaniambia waambie hawa, hafi mtu isipokuwa amalize riziki yake, na hafi mtu isipokuwa muda wake uishe.
Riziki yake. Naam.
Huwezi ukakatiwa riziki na yoyote, na hakuna yoyote atakayepunguza dakika zako za kuishi duniani.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo akasema faajmilu fi talab,
Fi talab. Fanyeni uzuri katika kuitafuta.
tafuteni vizuri bwana. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri.
Yuhib illa tayyiba. Naam.
Kwa hiyo kila kijana wetu tumwambie hivyo, nenda katafute kwa njia ile buba kule, tunasema hivyo, kufunga na kufumbua. Sasa una mahela, haipo hiyo, labda Mungu akuandikie, na ni wachache
Kabisa. Inna samaa la tumtiru dhahaba.
labda
Kun fayakun.
kun fayakun, hiyo kashapanga Mungu. Lakini utaratibu tafuta kidogo kidogo. Tunawatajia sasa masala ya Saidna Abdurrahman bin Auf.
Bin Auf alipohama kutoka Makka kwenda Madina na
Saidna Abdurrahman Maka kwenda Madina, kaja na vijihela,
na huko alikuwa milionea huko.
na huko alikuwa milionea. Milionea akahamia Madina baada ya kuwa akaacha kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kumfanya huyu rafiki yake huyu rafiki yake huyu, akamkutanisha na Musa ibn Umair, Saad bin Rabia.
Umair. Naam, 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 naam.
Saad bin Rabia. Saad bin Rabia, wewe rafiki yako atakuwa Abdurrahman ibn Kwa nini?
Ibn Auf.
Saad bin Rabia wakati ule naye alikuwa ndio milionea wa Madina, mfanya biashara.
Mfanya biashara
Mtume angalia alivyokuwa anajua, akawaambatanisha wanaofanana, wanaofaana.
anawaambatanisha wanaofaana.
Allah, huyu tajiri aliofilisika, huyu tajiri anaendelea kusema wewe rafiki yako atakuwa huyu. Darweshi akamkutanisha darweshi, askari akamkutanisha na askari.
Na Allahu akbar.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
Fanni fanni.
Fani
Allahu akbar. Waman yuta alhikma kabisa.
salute yani. Aya, sasa mimi napapenda sana kisa chao watu wawili wale.
Sallallahu alayhi wasallam.
Usiku ule wa kwanza kabisa, Saad bin Rabia anamwambia ndugu yake, bwana, mimi kama unavyoniona ndio aghna nnas fil ansar, mimi tajiri mkubwa, tajiri bingwa mimi hapa Madina hii yote hakuna aniwezaye.
Allahu akbar. Tajiri bingwa.
Haya, unataka kuniambia nini ndugu yangu? Ambia mimi niko tayari kukupa nusu ya mali yangu.
Allah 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 Allah.
Shat mali nusu utachukua kama nina milioni 2, milioni 1 yako, moja yangu mimi.
Allahu akbar.
Na si hivyo tu, utaangalia kingine chochote unachokitaka, sema nitakupa mimi.
Sema.
Allahu akbar. Unajua neno alilosema Saidina Abdurrahman bin Auf kumwambia rafiki yake yule, akanambia baki na mali zako na Mungu atakubariki.
Allahu akbar.
Mimi na vijisenti nimevificha katika kimindo, na kuomba nionyeshe soko.
Dullani ala suq.
Dullani ala suq, niende sokoni mimi.
Allah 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 Allah.
Bwana chua, la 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 la, baki na mali yako, mimi nimezoea kutafuta kidogo kidogo. Akampeleka sokoni. Kisa kinasema alinunua kamba kidogo, akauza tena kidogo, baadaye akawa nani?
Naam.
Akampita mpaka yule tajiri, akarudi yule yule alikuwa Maka.
Tajiri akarudi yule. Walladhina jahadu fina.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nimesoma habari pahala juzi, Sheikh Rashid, ni kwamba mpaka leo hakuna mtu aliofikia utajiri wa Saidina Abdurrahman bin Auf.
Allah.
Mpaka leo tunaambiwa tajiri fulani ndio zaidi dunia nzima. Pesa aliyoiacha bwana yule wakati anakufa haijafikwa mpaka leo.
Allahu akbar.
Lakini kwa sababu ndio Uislamu watu hawapendi kufanya, ndio mithali haitajwi hiyo. Lakini kuna swali lingine linakuja mara nyingi naliona.
Wanataka hawa.
Anasema sisi bwana hatuwezi hivyo kwa sababu hao wakina Saad bin Rabia wako wapi? Ulimwengu wa sasa kuna mtu anaweza kukupa nusu yake ya mali? Nyewe mfanya mchezo. Hujasikia hayo?
Wanasema sana. Wanasema.
Vipi atoke mtu nusu ya mali? Nyewe msifanye mchezo bwana, ule ulikuwa wakati wa kiswahaba.
Na.
Basi mimi nikiulizwa swali hilo wanawajibu vijana, nasema kwa sababu vijana mfano akina Said Abdurrahman bin Auf pia hawapo,
Leo. Allahu akbar.
ambaye unapewa nusu ya mali ukakataa. Kwa vile yule alikuwepo, kwa kuwa huyu alikuwepo.
Ndio.
Sasa hivi hayupo wa kutoweza kutupa sisi nusu ya mali, kwa sababu sisi wa kukataa nusu ya mali hatupo.
Hatupo. Subhanallah, subhanallah.
Utaona ndo tunahitaji nimeokota dodo chini ya mtende.
Subhanallah.
Nusu ya mali. Walikuwepo watu wametosheka na hali zao, lakini walikuwepo watu wako tayari kutoa vyao.
Ndio, ndio, ndio.
Walikutana, dunia ikaenda.
Na leo shekhe, yani mifumo kama hii ya masahaba na akhlaqi zao, tabia zao, je, vijana wa leo wanaweza kuwa kama masahaba? Kwa maana washikamane na kitu gani ili au waegemee nini ili waweze kuthibitika katika hilo?
Ni sisi kuwalengea zaidi wazee na wahadhiri, sisi wahadhiri kuwaambia zaidi kwamba Mwenyezi Mungu anafungua kitabu chake, anataja imanu bil ghaib,
Sisi nani shekhe? Au wahadhiri? Hapo sasa
kuwashajiisha kwamba tuamini anachokisema Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ndio
Jana tulisema katika muhadhara, Mwenyezi Mungu la tabdila likalimati, Mwenyezi Mungu abadilishi maneno yake.
muhadhara likalimati llah.
Lahumul bushra, lahumul bushra.
Allahu akbar.
Haifiki pahala Mungu aseme ukifanya hivi utapata hiki, kisha akabadilisha hata siku moja.
Hata siku moja. Taha ma anzalna alayka alqur'ana waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
Litash fa inna ma'ishatan dhanka fa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bikitabi amala hijaban mastura.
Mzani. Mastura.
Yani kumwambia jamani, kila alichokisema Mwenyezi Mungu kipo na kipo, la tabdila likalimati.
Cha ajabu shekhe, kitabu cha Allah katika ukurasa wa pili, ukurasa wa pili moja kwa moja Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim dhalika alkitab, hakina shaka.
La raiba fi, la raiba fi,
Kwa hivyo wewe taamal, ishi na kila aya kwamba la raiba fi, kila aya la raiba fi.
la raiba fi, kila aya la raiba fi.
Kwa hiyo mwanzo amekwambia hakina shaka hiki.
Tena ndo kitabu kinaanza sasa. Kila mwenye kuandika kitabu huwa anakitilia shaka kitabu chake. Wa intajiba aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala.
Allah.
Lakini Mwenyezi Mungu kaanza dhalika alkitabu la raiba fi, na kusema hadha alkitab, kusema dhalika liraf'i makanati dhalika, kitabu hicho kwa sababu ya ukubwa wake.
Naam.
Hicho kitabu jamani, nimekupeni tabu hilo, la raiba fi, ma faratna fil kitabi min shay
Kabisa. Kabisa. Katika la raiba fi da min shay. Katika la raiba fi Sheikh, humo katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna hadha alquran lillati hiya.
yahdi aqwam inna hadha alqur'ana.
Kijana utafuta papara zako wewe, rudi hapa.
Unaacha kitabu umu, rudi hapa. Sheikh Rashid, mimi napenda kujitolea mifano.
Tafadhali.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mrehemu mzee wangu.
Ya akhi, mimi na istiraha Sheikh sana, na istiraha leo. Na istiraha sana leo Sheikh.
Aliniambia babangu mimi kuna kipindi nikihangaika.
Mimi nitakwambia Sheikh kwanza na istiraha, litambue hili. Na istiraha sana kwa kipindi cha leo. Raha sana.
Wallahi mimi zaidi. Hiwar, Mwenyezi Mungu ajalie hiwar kama hii, kwa hiwar bi maana alhiwar.
Amin. Aibariki. Amin, amin, amin. Naam mzee.
Na tunazungumzia jambo muhimu sana.
Sana sana sana.
Ulimwengu leo umevurugika kwa sababu watu wamevuruga vijana.
Subhanallah ta'ala. Naam mzee wetu.
Mzee aliyoniambia mimi wazi kabisa, shika Qur'ani hii, kila kitu chako kikomo.
Allah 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 Allah.
Wakati nahangaika kutafuta riziki, akaniambia sawa, fanya, sikukatazi kufanya kazi, lakini kitabu hichi baba usiache.
Ndio. Usiache.
Basi ninacho kile kitabu mpaka leo, nafsun nuskha, nasoma, naifanyia kazi, nasoma.
Allah. Allahu akbar.
Ukiifanyia kazi Qur'ani inakufikisha, unatoboa kwa lugha ya watu wa Kenya.
Allah. Wanasemaje?
Ukifanyia kazi Qur'ani unatoboa, unatokea upande wa pili, mambo mazuri.
Naam. Allahu akbar. Allah.
Kwa hiyo tunatakiwa wahadhir, tuwakusanye vijana, tusiwatishe. Wewe vijana, wewe motoni, angalia nywele zako umesuka hizo, ndio itakuwa kitanzi chako.
Ndio. Motoni. Naam. Kisa chako kimoja nimekipenda sana vile, labda vizuri pia kukitaja katika kipindi chetu Shekhe, kisa cha shekhe wetu na taarab.
Mmoja katika mashekhe wa Zanzibar, Said Hassan, Said Abul Hassan, yeye alikuwa akisomesha darasa,
Ndio. Ndio.
jirani yake kuna vijana wakapanga, wakaanzisha club ya tarab. Huku darasa inaendelea, kule mziki. Sauti ya kibinadamu haiwezi kushinda sauti ya figla.
Ala za muziki.
Haiwezi. Mtu anapiga violin huko hawezi.
Allahu akbar. Piano, gita.
Piano, accordion ile, Allah, kelele zote zinakuja huko.
Allahu akbar.
Shekhe aliwaambia wanafunzi wake, jamani, kesho twendeni wote tukajiunge club kule. Vijana na wanafunzi. Shekhe ambaye hapana, twendeni, mimi si ndio shekhe wenu, twendeni. Hakwenda kuwafukuza wale, lakini alikwenda kujiunga nao binia,
Allahu akbar. Niyat al-islah, in uridu illa al-islah.
biniyatul islah. In tabia, anasema siku zote tabia hizi usipoziamua kuziwekea badali mtu kabisa.
Zinabaki pale pale.
Akaenda, jamani, na sisi tumekuja kujiunga. Ha? Shekhe ambaye nafsi zao kidogo tulikuwa na wasiwasi, kwa sababu nafsi siku zote inajua baya na inajua zuri, ni kiasi tu kushajiishwa. Msiwe na wasiwasi, na mimi nimependa tarab, anawaambia ndani ya moyo wake shekhe ana ile at-tabi'atu la yaqbalu al-faragha fa idha lam tamla al-fursa bisalahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin.
Allahu akbar. بفساد. نعم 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 نعم.
Siku zote tabia haikubali hakuna kitu. Usipoijaza kwa wema, basi atakuja mtu mwingine ataijaza kwa machafu, pata badala.
Lazima ipate badala.
Sawa. Leo wanapotuambia watu kwa mfano usimsifu Mtume, kinachokuja manake mafuhumu mukhalafa,
La ilaha illallah.
panapoondoka sifa huja nini?
La ilaha illallah. Dham.
Dhambi.
Akaenda pale akaanzisha.
Mm.
Sasa yeye akajiweka nafasi ya utunzi wa zile nyimbo.
Mm.
Baada ya zile mitunzi, manyimbo ya matusi na mipasho, yeye akawa anawatungia nyimbo, anawaandikia za mawaidha, anazungumza zaidi na nafsi yangu.
Mm. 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 Mm.
Watu wa zamani walizungumza sana nafsi.
Naam, naam.
Amin tadhakuri jirani mbidhi salami mazajta daman jarami muqlatin bidami mahabbati, zile mpaka uko mbele anazungumza nafsi.
Ewe nafsi. Eh, naam, naam, naam. Mm, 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 mm.
Sawa.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwa hiyo fa inna amarati, kama anavyosema Imam Busiri, basi akaandika nyimbo zile kidogo kidogo, wanatia sauti, wanaimba.
Eh.
Unajua kilichotokea?
Mhm.
Yule mkuu wa kile kikundi cha tarab akamwambia shekhe, waonaje shekhe, katika wiki moja tukawa tunafanya siku moja tu darsa, sita zilizobaki tuendelee na tarab.
Mm. Mhm. Mm. Taarab.
Akaambia nyinyi tu,
Mm.
haituharibu programu yetu, haituhavurugika. Ambaye haivurugiki, tutafanya.
Allahu akbar. Yeye ndo anawaofa.
Anawaofa. Allahu akbar, ni nyinyi tu kweli.
Allah, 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 Allah.
Said Abul Hasan.
Mm.
Haya basi, wakakubali.
Mm.
Siku moja darsa, siku sita tarab. Imeenda darsa ile. Sasa wakija darasani huku ndio wanapowakamata huku taratibu, taratibu.
Eh.
Wenyewe wakasema, unajua shekhe, siku moja haitoshi,
Eh. Allahu akbar.
tufanye siku mbili, tano tutabakisha tarab.
Kumbili. Eh.
Sasa nyie tu jamani, haiharibu mpango.
Naam. Allahu akbar.
Ambaye haiharibu.
Waman yu'ta al-hikma.
Haya, siku mbili darasa, wanasoma udhu, wanasoma nafsi, wanasoma tafsiri, tumeelewana, wanasoma kidogo kidogo, wala hawa shuti yani pita huko.
Anawapa dozi ndogo ndogo. Allah.
Kwa sababu kwa nini usiwe hivyo wakati shetani anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasemaje? Imenitoka ile aya
Mhm.
kwamba shetani naye huwa anatumia hikma katika kuwapoteza watu.
Mm, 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 mm.
Itanjia inshallah. Tumeelewana?
Sana.
Basi wakazimaliza siku zote, darasa ikamaliza siku zote, taarabu ikafa.
Mm.
Make moja, mbili, tatu, tena kwa kutaka wao wenyewe
Allah, Allah, Allah. Wenyewe. Allahu akbar. Allahu akbar.
wenyewe, kidogo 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 kidogo.
Allah.
Wayudhillu kule, ile hikma aya imenjia ile, sheitani anapoteza watu dhalalan baida, dhalalan baidan, yani upotevu wa mbali, haji tu hivi straight, anaanzia huko.
Mm. Baida. Baida. Uko. Mm. Mm.
Sasa shekhe akatumia hikma hiyo hiyo naye mbali, kaenda kwenye taarabu naye, kisha akaifyonza taarabu yote, kesha ikawa watu wako darasani.
Mm. Allah, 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 Allah.
Kwa sisi tutumie hikma kubwa, lakini pia dua inatakikana.
Mm, mm. Sana, sana, sana.
Alistida linastaudiuhumullah,
Mm, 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 mm. التوسل. نعم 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 نعم.
linastaudiuhum.
Allah.
Tumemwona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwaombea maswahaba zake, Allahumma a'izza alislama bi ahadi umarain.
Sana. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Hii ni dua kwetu, pamoja na kuwapa mawaidha, pamoja na kuwalingania na kuwasubiri sana, lakini bado turudi Allahumma rabbana, Allahumma dina fi man hadaita,
Kabisa, kabisa. Mm. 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 رد شباب الإسلام إلى الإسلام.
rudda shabab alislami ila alislam, Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin
إلى الإسلام. رد وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
imama. Ni dua hii kwa ajili ya vizazi vyetu na vijana wetu.
نعم kabisa.
Tumewaona Nabii Allah Zakaria akawaombea, Ibrahim alayhi salam, rabbi inni, anasemaje, nimewaacha watoto wangu biwadin ghaira dhi zir'in inda baitika rabbana liyuqimu sala.
ذي زرع عند بيتك المحرم ليقيموا الصلاة.
Ni dua hiyo pia lazima.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo pamoja na kuwalingania na kuwasubiria, hikma kubwa itumike, lakini bado pia turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa maombi, tumuombe Mwenyezi Mungu kizazi chetu. Ya Allah, Allah rudda shabab alislam ila aliman, ila alislam.
إلى الإسلام.
Tunakwenda
Sheikh wangu, na swali letu la mwisho, jazakallahu khair, yani faida kubwa imepatikana kupitia haya ambayo uliyoyasema leo, lakini wahadhiri na aduat, nasaha yako ya mwisho, vipi wataweza wao kuhakikisha kwamba vijana wapo karibu nao?
Nasaha kwa wahadhiri na duat ili wapate kuhakikisha vijana wawe pamoja nao, kwa karibu nao,
Nao au karibu nao, hawaogopi, wapo tayari kuwasikiliza.
ni kuwa na kitu kinaitwa lin. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik.
Linta lahu. Lamfaddu min hawlik.
Sisi tusiwatishe, tuwe na lin. Hapo nadhani darsa itakuwa ndefu sana, lakini tuwe flexible.
Hapo Flexible.
Kwanza tuondoshe tofauti zetu sisi
Na watu waone sisi ni wamoja.
wamoja. Siku zote sisi tukigombana ndo pale inapokuwa wakigombana watu wanapoteza nguvu yao.
Kuna ile mithali sijui kama ni sawa, wanasema ugomvi wa panzi furaha ya kunguru.
Ndio tuliokuwa nayo, ugomvi wa panzi, furaha ya kunguru.
Kunguru.
Leo wahadhiri wenyewe kwa wenyewe sisi tunapigana vijembe, vijana wanatudharau, wataenda kwa nani?
Na dini walitaraji kuipata kwenu.
Sisi tuwe kitu kimoja. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum.
Watafshalu rihukum.
Rihukum pale, rihu ya kila kitu Sheikh. Wafanya biashara msigombane, tadhhaba rihukum. Aduat msigombane, tadhhaba rihukum. Sijui nani msigombane, baba na mama msigombane, tadhhaba rihukum, katika kujenga mustakabali. Kwa hiyo sisi tuwe kitu kimoja, tupendane, lengo letu liwe moja, kuokoa shabab, kuokoa ummatul Islam.
In uridu illa islah ma istata't.
Bas in urida. Leo naona raha sana.
Sana.
Lakini cha pili tuwe laini, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, alafu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli fa'fu anhum washawirhum.
Linta. Kijana leo naam. Na shekhe kama alivyoweza kuwatoa akatumia mtego wa taarab. Leo sisi kama ni wahadhiri, kitu gani ambacho kinatukataza shekhe, kwa kumalizia, yani kuwa na vijana labda viwanjani? Yani baadhi ya wakati mimi ninapovaa suruali kwa mfano, nikavaa kepu, napata kidogo baadhi ya comments kulikataa hili. Mimi ninavyohisi kwamba kuwa karibu na vijana humo kwa humo, unacheza nao mpira ukiwa umevaa sitra, ukawapa qala Allahu, vile min bab alhikma shekhe, au unasemaje?
Yeah. Mimi binafsi niliwahi kufanya hilo kwa muda wa miaka 9 pahala.
Allahu akbar.
Nilikuwa kuna maskani nakaa, na si vibaya kwa faida ya mtazamaji, na jina nahitaji, inaitwa Shafid.
Vizuri. Vizuri.
Mmoja katika watu wa Shafidi nimemuona huko.
Mashallah.
Tunamuita Bwana Majimoto Ismail.
Mashallah, mashallah.
Kaka zangu wale. Mimi nilikuwa naenda kukaa nao. Ile ni ilikuwa klabu ya mpira. Na alhamdulillah ni klabu ambayo maarufu sana Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni. Kwa sababu mpaka kuna baadhi ya viongozi wa juu walikaa pale wa serikali.
Naam.
Mimi niliamua kukaa pale. Na kitu gani? Kwa sababu ilikuwa ili uingie msikiti nilikuwa nikiswalisha mimi lazima upite pale.
Naam.
Nikitoka nyumbani napita pale naenda kuswalisha. Nikitoka kuswalisha napita pale na kwenda nyumbani. Najiuliza kundi lile la Waislamu mbona aliingii? Nikaona mimi ni masuul. Mimi niko tayari kwa ambao wako msikitini tu. Hapana.
Man raa minkum munkara.
Mtume fali ghairu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa watu mabarabarani akawatia msikitini.
Allah, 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 Allah.
Aliwatoa watu mabarabarani akawatoa msikitini.
Akaingia msikitini.
Hakuwakuta watu msikitini.
Naam, naam.
Sasa leo mimi nishughulike na ambaye ashakuwa msikitini. Ili iwe dawa, la an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairul laka min humur.
Min humur an-ni'am.
Nikaamua kukaa pale nacheza nao draft. Sawa?
Sawa.
Draft litakuwa haramu litakapokupotezea muda. Sasa mimi nitacheza draft, ukifika wakati wa kuswali, jamani, mimi nakwenda kuswali, twendeni. Nimeanza kwenda na mmoja, wawili. Hivi ninavyosema, sehemu kubwa ya viongozi wa msikiti wa Kichangani ni vijana hao.
Allah, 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 Allah.
Sehemu kubwa.
Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Na wengine maamuma. Yaani ikishafika wakati wa swala pale kweupe, wamemjua Allah.
Ili mradi umemjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo unavyofanya ni sahihi kabisa Kuwafata katika lugha yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajua alikuwa akibadilisha mpaka lugha anapokwenda Himyar, laisa minan birri siyamu fi msafar, hadithu mashuhuri ile.
Hata alqiraat inaendana na kila taifa na
Nini? Qiraat inakwenda na maeneo na mataifa. Sasa tuchukue ile sisi tuiendeleze zaidi. Jambo la haramu tutalepuka, lakini yale mambo ambayo kwamba yatakuwa mepesi, kucheza mpira tutapiga nao danadana.
Au sio?
Baada ya pale tuende msikitini.
Jazakallahu khair Sheikh wetu, nafikiri labda leo dandana za kipindi hichi zimekwenda vizuri kabisa. Mashaallah, jazakallahu khair, tibta wa taba mamshaka wa tabawata min aljannati manzila.
Alhamdulillah, astaghfirullah. Wala kamithlu dhalik.
Amin, amin. Mwenyezi Mungu abariki haya tuliyosema na ukayasema na ukayafikisha katika mzani wa mema yetu na wazazi wetu na walezi wetu na mashekhe wetu waliotufundisha haya, na kwa hakika channel Istiqama itaendelea bado kuburudika na wewe na kukutaka mara baada ya mara.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin.
Hapa ni nyumbani, channel hii ni yetu wote, ikiwa ni Tanzania hapa au hapa Omani.
Inshallah khair. Nashukuru.
Jazakallah khair Sheikh, jazakallah khair.
Asante sana. Asante.
Na wewe mpendwa zama, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Tulikuwa na Sheikh wetu mpendwa, Sheikh wetu Walid Alhadi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumefika mwisho wa kipindi cha leo, lakini pia ahadi kwamba tutakutana tena katika vipindi vijavyo. Hadi tutapokutana inshallah taala, na kuacheni katika amani za Mola na rehma zake na baraka zake. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Nijuze, kivuli cha amani.